أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmadu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiban. Wa yaqul aidan ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul aidan ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa ma yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ibadallah, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadiyi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari. A'adhana Allahu min dhalik. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Na Muislamu, tunaingia moja moja katika mada ambayo tumepangilia leo. Tunaingia moja kwa moja. Mada ya leo ambayo tumetayarisha, ujanja na uongo wa washirikina. Ujanja na uongo wa washirikina ndiyo mada yetu ya leo. Tunaanza kuna namba moja. Allah subhanahu wa ta'ala alizungumza ndani ya Qur'ani akasema kwamba qul la ya'lamu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wama yashurun ayana yub'athun. Sema hakuna mwenye kujua mambo ya siri mbinguni na ardhini ila Allah peke yake, wala hakuna kiumbe yoyote anayejua hata siku ataifufuliwa. Hakuna. Hakuna. Hakuna majini wa binadamu, hakuna ila Allah peke yake tu. Sasa ujanja ambao wanapenda kutumikisha shirikina, ujanja na uongo wao hufananisha vipimo vya kwa mganga na ramli kama ni kitu kimoja, vinafanana tu namna moja. Kama mkikataa kuja kwetu kupiga huku kwetu kuramri, mkikataa na kule kwa mganga msiendi. Ndio anasema hivyo washirikina, na ndio wanawaambia kina mama wanani, wanawaambia watu hivyo, mkikataa kuja huku na kule kwa mganga msiendi, na kule ni ramli. Kule sisi tunatizama tunakwambia maradhi, na kule wanakwambia maradhi, si unaona? Ni uongo, ni ujanja wao, tuna uongo na ujanja wao na uongo wao. Kule vile vipimo kwa mganga na ramli ni tofauti. Hivi ni uchawi, vile sio uchawi, ni vyuma. Tena vile hawakupimi mpaka kuchukue kitu, haja kubwa au ndogo, mate au makamasi, au damu aina yote, au wanakuskanel. Kama hawakuchukua kitu wanaingiza vile vyuma vyao vinanenepesha tu yale maradhi, zile inyo ni kadogo, lakini wakitia kwa vile vyuma vile vipimo kwa mganga inatoa inanenepesha, na ni kitu fulani ndio anaumwa. Na damu yake kidogo sio nzuri, unaona kuna ana aska kunyoka fulani. Ukitazama hivi hauwezi kuona, lakini vile vyuma vinanenepesha tu. Unaona? Sasa lakini yuko hakuna hata kuchukua haja wala damu wala nini. Umerogwa. Uongo. Au anachukua anaandika andika vitu, anaandika andika vitu hivi. Hakuna kitu anachukua, anakuchukua. Umerogwa. Una mfupa au una mwiba Ndani ya tumbo au kutako lako, ndio maana mguu unavimba, au ndio maana mguu unakuuma. Makitu uongo uongo, eh? Amekuchukua kitu hakuna. Tofauti kubwa sana, eh? Tofauti kubwa sana vifaa vya kwa mganga na ramli zao tofauti. Cha pili tena wanazungumza eti kamera, televizio na wenyewe ni kama vyombo vyetu, sababu wana vyombo vyao kwenye basi, wanamtizama mtu kwenye basi wanamuona, eh? Na kule wanakutizama, mnaona televizio, mtu mnamuona, eh? Mnamuona televizio, kamera inakamata, mnamuona mtu, eti wanafananisha kama vile na wenyewe ni kama vile vyao. Ni tofauti kubwa sana. Kamera ni chuma, eh? Kikiharibika kinatengenezwa. Kile chao ni uchawi, vile ni uchawi, hakuna chuma eti sasa ndio wewe paka kuna chuma umeunga au kuna singa fulani umeunga, iko wapi? Hakuna. Katumia majini, katumia vitu fulani fulani tu vya uchawi, vya uongo uongo, eh? Ndio maana ni tofauti kina mama na kina kaka, vyuma vya kwa mganga, vile vipimo kwa mganga, televizio, kamera, ni tofauti na hivi vitu vyao vya uchawi. Vyao wanatumia mauchawi, majini, wanatumia vitu vya kudanganya uongo. Kuna wakati ule ule jini ndio anaonekana katika ile base yao, ni ule jini hakika jigeuza sura, amejigeuza sura ya ule baba au ya ule kaka au ya ule mjomba wake, shangazi yake, sura na sura pamoja na sauti. Sio unamwona ndio huyo shangazi, ndio huyo, ndio aliyemroga mama yako au aliyemroga, ndio huyo, unamwona shangazi ndio huyo. Kumbe ni shetani. Wewe unakuwa bana, wallahi hao jamani wataalamu kweli. Si unaona, ona, si unaona? Ona. Tunasema kama vile kama tuikataa hivi na mbona televizio, mbona nini? Na vipi tuache? Hapana, hivi ni uchawi tena, ni udanganyi, vina kudanganya. Inakuwa ni shetani imejigeuza sura ya ule shangazi, ya ule mjomba, ya ule mtu fulani. Inakuwa ni shetani, sio uhakika. Ama vile televizio nini, ni mtu umemkamera, unamuona kabisa mtu ni mkamere wa vya ukweli, ni mkamere, na kama hakumkamere hawezi kuonekana mle, kama hakumkamata hawezi kuonekana mle. Tena vile ni vyuma, ni singa, ni singa, ni singa, singa na singa vinakutana, unaunga pale kwa vyuma inaonekana. Na ile televizio ikiharibika inatengenezwa. Inatengenezwa. Ina garage, ina kila kitu, fasi kutengeneza matelevizio, kamera, vipimo kwa mganga vikiharibika, kuna garage ukipeleka vinatengenezwa, vinarudi tena kutumika tena, kila kitu biko. Lakini vyao hamna. Sasa vyao ni vya uchawi. Na akiufanya hadharani anachinjwa. Sasa ni vitu vya uchawi. Ndio maana wanavifanya wanajificha. Wao wanajua kama vitu wanafanya vya mauchawi, na ndio maana anajifanya, anavifanya, anajificha. Sasa yeye kama anajua kama vinafanana kama vile kwa mganga, mbona avifanya hadharani ate kwa barabara? Afanye apige ramli kwa barabara? Mbona avifanye mama? Wewe una akili mama, utizame. Mbona kama anafanisha vipeo kwa mganga, mbona viko hadharani? Televizio, kila kitu, gari nini, eti na gari natembea nini, iko hadharani. Makini sio uchawi, ni vyuma, iko hadharani. Sasa na yeye kama ni anasema kama na yeye vyake ni kama vinafanana, aita hadharani tu kama atachinjwa, atata anachinjwa pale pale, au serikali inamfunga milele, hata tolewa tena. Sababu ni uchawi anatumia, uongo, anatumia majini. Mtu anaonekana jini lakini sura ni ya mtu mwingine, ni ule jini kajigeuza sura yule mtu. Unajua mtu fulani. Sasa eleweni kama hivi vipeo kwa mganga na hivi na ramli zao, vibao vyao, vitu vyao wanafanya ni uongo, havifanani, hivi ni vya uchawi, na ndio wanavifanya, wanajificha. Wanajificha. Hawafanya hadharani. Unaona? Alafu nyingine la pili, la tatu, wanasema kwamba Mwenyezi Mungu ameteremsha miti 99. Hiyo aya hamna wala hadithi hamna. Eti Mwenyezi Mungu aliteremsha miti 99. Hiyo aya hamna wala hiyo hadithi hamna, ni uongo mtupu. Sasa wanakusudia ni ile vitu vyao, wanataka wapasishe ile vitu vyao, maana ujanja wao na uongo, ili ule mwana mama ulainike uone ni kweli Mungu ameteremsha miti 99 bana, ni sawa, ni uongo, hakuna. Nyingine ya ine wanasema jisaidie na Allah atakusaidia, jisaidie na yeye Allah atakusaidia. Hiyo aya hamna wala hiyo hadithi hamna, ni uongo mtupu, uongo mtupu.
Allah ni wa kukusaidia tu, wewe hauwezi kujisaidia lolote. Hiyo aya hamna, kina mama wasikudanganye washirikina, ujanja wao na uongo wao wasikudanganyi. Inshallah nitaishia hapo Islam. Mada yangu ni hiyo, Allah ajalie tu atue kuyasikia na kuyafuata inshallah. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wa salamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.